Mfalme Uzia wako ambaye ni naweza kumwita sio Uzia tu, bali ni uzio, bali ni kizuizi, bali ni ukuta, bali ni kifungo chako. Leo kupitia jina la Yesu nitamshughulikia mfalme Uzia. Ugonjwa unaokutesa ni mfalme Uzia. Mateso unayopitia ni mfalme Uzia. Kusengenywa kwa maneno ya uongo ambayo hujawahi kuyafanya ni mfalme Uzia. Leo kupitia jina la Yesu, jina lenye nguvu, ninasimama mtumishi wa Mungu leo, Pastor Moye nikupendaye, ili mfalme Uzia wako akapigwe na kuteketea na kuangamia baharini. Mfalme Uzia anaweza akawa ni yule anayefanya watoto wako wasiishi kwa furaha, wasihudhurie masomo shuleni vizuri, waanguke anguke hovyo shuleni. Lakini kupitia jina la Yesu leo tutamshughulikia mfalme Uzia. Siku si nyingi, wiki iliyopita tulikuwa pale Rombo, shule moja ya sekondari eneo la Mamsera. Palikuwa na watoto watano walikuwa wanateseka sana, walifikia hatua ya kupandisha mashetani, kisha wakavunjavunja vioo vya shule. Mtumishi wa Mungu akanipigia simu akishirikiana na afisa ya elimu, akaniomba nifike pale. Tulifika pale na watoto wote watatu watano waliokuwa wamerusha yale mawe na kuvunja vioo kwa sababu ya kupandisha mashetani na kuanguka ovyo, hawakufika shule, lakini kwa mamlaka ya Yesu tulituma wakaenda wakakamatwa wote, wakaletwa, tukawaombea na watu wengi wakakusanyika na uponyaji ukatokea. Leo tunapozungumza hapa, wale watoto wamefunguliwa. Mmoja wapo aliitwa Alfonsina, Yesu amemponya na wengine wengi wamepokea uponyaji. Hivyo aliyekuwa anawatesa ni mfalme Uzia aliyekuwa anatokea milima ya Upare. Tulimshughulikia kwa mamlaka ya jina la Yesu